Shukuru sana, tumefanya kazi pamoja, hakuna labda pengine tumekoseana, hakuna. Mimi nawaombea tu kwamba nyinyi pamoja mme nani, tuseme mmestaafu, tutakutana. Mungu yupo, tunaweza tukakutana humu humu tena. Tukasema, umerudi, nimerudi bwana, kwani nimefanya nini? Nimekosa nini? Au nimeua nini? Sijaua. Mimi nasema kwamba naomba salama tu, muende salama, basi tutakutana kwenye jahazi linakuja. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya hapo.
Nashukuru wajumbe na wenyekiti za serikali za mtaa, wametusaidia kwa kutosha, wamepambana mtaa, wameweza kutuliza. Ulikuwa na vibaka vibaka wengi kweli. Mimi katika kitu wamepambana kutuliza vibaka, sisi hatuibiwi, hata shati tunaziacha tu nje zinakauka tu, hazichukuliwi. Zamani ilikuwa kitu hicho sio rahisi kwa mtaa huu wa Tegeta. Kingine hata tulikuwa tuna matatizo nyumbani kwao saa 8 za usiku, saa 7 hawa wametusaidia. Tulikuwa tunaenda bado tatizo 1 2 3 wanatusaidia. Bana sisi tumeshinda kutoa mwili, tunataka barua serikali za mtaa, wanatusaidia. Kwenye hilo nawashukuru. Na naombeni kama wana CCM mnaweza kuwapitisha tena, wapitisheni. Mimi sina uwezo. Mimi mwanaharakati, sina chama. Mimi mwanaharakati. Kwa hiyo wana CCM naombeni, kama mnaweza kuwapitisha ndugu zangu, wapitisheni. Wanatubeba kwa kutosha. Wanatupambania kwa kutosha. Hawa, uwe usiku uwe mchana. Asanteni, mafupi tu haya ninayo.
Kimawazo, kiafiki. Lakini sasa napenda kusema ukweli kabisa bila chenga aina yoyote wala bila fitina. Nawapongeza vijana ambao wamedumu kwa muda wa miaka 5. Tena nawapongeza sana kwa moyo wangu wote kwa dhati, kwa sababu wameifanya hii kazi bure. Hizi kazi ni za bure jamani. Mimi nimekaa hapa miaka 10. Miaka 10 na nilikuwa na vitega uchumi vyangu vyote vimefilisika kwa sababu ya kufanya kazi ya bure. Kwa hiyo vijana wanapojituma, wanapojitolea kuhudumia watu, ni lazima tuwape kipande chao cha haki kama walivyokuwa wanadai wenyewe kwamba haki zao wapewe, tuwape. Sisi ndio tuliotoa hii serikali ya mtaa katika Chama cha Mapinduzi. Wakati huo wananchi walikuwa wanahudumiwa katika Chama cha Mapinduzi. Tukaona si sawa, tukatafuta jengo hapo la kukodi, mpaka sasa hivi vijana ambao wametupokea wapo na wanahudumia watu. Hilo ni jambo la kutia moyo. Ni jambo la kutia moyo. Ingawaje kuna mikwaruzo mingi kati ya wanaharakati na wanasiasa na wafanya wahudumia watu kiserikali. Tulikotoka ni mbali, tunakokwenda ni karibu. Sasa hivi hapa serikali za mtaa, yani serikali za wakazi. Hizi ni serikali za wakazi. Hii ni serikali yetu. Tunapaswa kuchaguana sisi wenyewe kwa wenyewe. Serikali ya kwetu, ndio maana ikaitwa serikali ya mtaa. Yaani katika kitongoji hiki, hii serikali ambayo tutakaichagua kesho na kesho kutwa ni serikali yetu ambayo inatuhusu sisi. Kwa hiyo tujiangalie sana. Tujiangalie sana, tutafute kitu ambacho kinafanana na hiki kinachoondoka. Hata kama ikiwezekana kiwe hiki hiki. Lakini uhuru wa watu, kila mtu ana uhuru wake wa kutoa mawazo yake. Hizi nafasi ziko wazi. Kama ziko wazi, tutafute mtu ambaye ni mkazi wa mtaa wetu, mkazi wa Tegeta, mtaa wa Tegeta. Sasa hivi kuna wanaharakati wanachukua watu kutoka vijiji vingine, wanawapangia majumba, wanatembea na 10,000 10,000 katika majumba. Wajumbe wenzangu, mimi nilikuwa mjumbe zaidi ya miaka 40. Nawasihi sana wajumbe wenzangu, mwache kuwashabikia watu wa aina hiyo. Mwache kuwashabikia watu wa aina hiyo. Wanakuja majumbani kwenu na tunapata habari wanakuja na pesa, na watu wamekodiwa majumba humu ndani, vyumba wamekodiwa kwa ajili ya kufanya uchaguzi unayekuja. Unaona bwana? Sisi tumeishi katika serikali miaka 10, sio kwa ajili ya uwezo wetu. Kuna baba askofu hapa, mchungaji.
Naye alipata tabu sana kutuombea, kuiombea serikali na kutuombea sisi. Ana miaka mingi huyu, kila anapoenda lakini yuko na sisi. Kila anakwenda yuko na sisi. Kwa hiyo sasa mimi sina la kusema zaidi ya kutuombea, kujiombea na kuambizana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwanza tuwapongeze vijana wetu, wametuhudumia kwa muda wa miaka 5 bure bure. Na hata serikali hawapi na nini kinua mgongo. Sisi tumefanya miaka 10 hata kinua mgongo hatujapata. Hata shilingi 2000 hatukupata. Na hawa watakaondoka hivi hivi. Lakini mshahara wao ni lawama, kila siku lawama, kila siku lawama, wafai, wafai, wafai. Hii tabia kwa kweli tuiache. Sasa hivi tufate mambo ambayo nini? Kila mtu akitenda haki apewe haki yake. Au sio bwana? Na watakaye kuja wawe wavumilivu wa kufanya kazi miaka 5 bure. Kwa maslahi ya mtaa, kwa maslahi ya watu wa mtaa. Hawa vijana usione hivi, sisi tuko mitaani huko, lakini tukipata shida tunawapigia simu. Upo wapi leo? Niko ofisini. Haya, kijana wangu anakuja huyo, muhudumie. Hakuna tofauti, wanahudumiwa. Na hali kadhalika nafikiri hata mjumbe yote sidhani kama atakuwa amepiga simu kwa hawa vijana akashindwa kuhudumiwa mtu wake. Kwa hiyo sasa mimi ninachokiomba zaidi au ninachotoa pongezi kwa vijana, muda umefika, lakini kwa kweli mmefanya kazi ya kutuhudumia na washukuruni sana. Mungu atawalipeni. Hii serikali ni yetu wote, tupeane ushirikiano. Sasa hivi mtendaji mmemwacha peke yake, lakini mumpe ushirikiano. Ujumbe hauishi. Mimi ni mjumbe nimetolewa, lakini ujumbe wangu uko pale pale. Kazi mjumbe, mwenyekiti. Au sio bwana? Ile chobaki huko ni au sio bwana? Lakini ujumbe uko pale pale. Heshima iko pale pale. Kwa sababu heshima unaijenga mwenyewe kutokana na matendo yako. Au sio bwana? Kwa hiyo sasa ninachowasihi ndugu zangu, wana Tegeta wenzangu, kama kuna vijana wenu waambie wajitokeze, waende wakajiandikishe, waje wachukue fomu za kugombea, lakini ni hakikishe hawe ni mwana wa Tegeta, mkazi wa Tegeta. Au sio bwana? Maana yake nini? Mkazi wa Tegeta atakuwa anahudumia wakazi wake wa Tegeta, wazazi wake, binamu zake, dada zake, wajomba zake. Lakini mkimleta mtu kama TX, tutakoma miaka 5 inaikuja, tutakoma. Kwa kusema hayo yote, mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Sisi ndio tuliotengeneza hapa mambo ya ulinzi. Tulitengeneza zone namba 1 mpaka namba 5. Yaani hii Tegeta nzima hii ilikuwa na ulinzi masaa 24. Lakini nashukuru bwana mkubwa amefika hapa, ametugea ushirikiano japokuwa amekuta vipande vipande vingine vimemogoka. Kila wajumbe watano wanapewa zoni moja ya ulinzi, kila wajumbe watano. Kwa hiyo tulianza kuanzia Tegeta, Msichoke, Kibaoni. Yaani hii corridor yote nani floor yote ya Tegeta ilikuwa ikifika saa 1, saa 2, saa 3 yote imeenea ulinzi. Kwa hiyo atakayekuja au hawa vijana wetu waliondoka, tuwape ushirikiano, tumpe ushirikiano bwana mzee Mashala hapa kwa lolote litakalotokea, tuwe tunashirikiana naye. Wakati huo alikuwa anategemea bwana Mlolo na bwana nani Chuma, dadangu nani Semeni kule, mtendaji mkuu uko wapi hapa kuna nini? Lakini sasa wanaepusha, wamejiweka kando kupisha sheria kwanza, lakini sisi wengine tuliobakia, wajumbe waliobakia, tumpe ushirikiano mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo kaja kwa niaba yetu na kaja kama Tegeta amekuja miaka 100, kwa sababu kila mtu anaona yeye mzazi wake, kila mtu anaona yeye rafiki yake, kila mtu anaona yeye kaka yake. Ni mtu ambaye kukaa naye huyo, ni mtu wa kushirikiana naye, ni mtu wa kumpa msaada, kazi yake ifanye kwa uwepesi. Kwa kusema hayo, sina nyongeza. Mheshimiwa, narudisha kitu.
Sio kama niko kwenye uchaguzi au vipi. Nilikuwa namuuliza mkandarasi kuhusu alivyosema, maana nimesikia kama anasema shilingi 10,000. Sasa sielewi kama katika squatter hii ya kwetu inatoza hivyo shilingi 10,000 wote.
Au bei ndio yoyote shilingi 4,000 au 10,000? Sikuelewa vizuri, maana yake nimeshtuka kusikia 10,000.
Lakini eneo la squatter kama kuna matatizo, kwa kweli siwezi nikachukua 10,000, itakuwa sitendi haki. Hilo eneo la squatter, kama wewe mjumbe ukija kwangu niambie nisaidie hawa watu 20 ama 30 walipe 4,000 ama 3,000, ni sawa, haina tatizo. Sawa.
Kwa ujumla. Mimi ya kwangu naitwa ndugu Isaya Swai. Niko kwenye kamati ya ulinzi katika shina namba 6 la Mzee Chuma. Mimi la kwangu ambayo kwanza nashukuru sana kwanza kwa Tanzania ni kitu cha kuunga mkono sana kujumuika wote namna hii. Kuna sehemu nyingine ambao wanashindwa kukaa Mkristo na Muislamu namna hii tulivyokaa hapa. Tujipongeze kwa kweli. Sehemu nyingine wanamwaga damu, hawataki kuungana, Mkristo na Muislamu hawakai. Hata kuzungumza namna hii tujadili mambo kama haya, hawapendani kabisa. Hilo kwa kweli Mungu atusaidie sana. Lingine nashukuru uongozi ambao unatoka madarakani, umetuunganisha tukakaa kwa pamoja, tukazungumza, tukajadili yetu kwa umoja na yanakubalika sehemu zote kukaa namna hii. Kwa hiyo yote haya ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hata ambao watachaguliwa tunaomba wawe pamoja nasi namna hii, tuungane, tushirikiane. Hata anapomaliza madaraka watuite tena tuungane kwa pamoja. Kuna viongozi wengine hata kumuita mwenzake njoo bwana kwenye pale, nimemaliza sherehe, labda nimemaliza siku yangu ya kazi, hamuiti kwa sababu alikuwa na kinyongo naye. Lakini hapa tumeunganishwa wote, tumekaa tunajadili yote. Mimi naona kwa viongozi wa dini tumekuja kukaa nao, mashehe tumekuja kukaa nao, kwa kweli ni kitu cha furaha sana. Tunaomba tuendelee kukaa namna hii, tushirikiane. Hata viongozi mkuu wa kituo ametusaidia kweli kwenye uongozi wa ulinzi wa mitaa, anapambana kweli kweli kuweka ulinzi wa mtaa kila sehemu zote. Tunakuwa pamoja, tunashirikiana ili kulinda wananchi wake kukaa kwa pamoja. Naomba tuendelee kuwa nao pamoja na viongozi ambao watakuwepo, tusaidiane kwa pamoja. Hayo ndio ya kwangu, asanteni sana.
Hudhuria kikao hiki, wachungaji, mkuu wa kituo na wananchi wengine wote kwa ujumla. Mimi naitwa Placidia, natoka shina namba 6 kwa Mzee Chuma, ni mjumbe kwenye kamati ya ulinzi. Nianze kuwashukuru viongozi wa serikali ya mtaa ambao wamemaliza muda wao. Kwa kweli mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha roho ya upendo, mmeonyesha mshikamano, kwa sababu kitendo cha nyie kumaliza muda wenu, lakini mkaona kwamba mtukusanye pamoja, mzungumze na sisi, mtueleze yale ambayo kwamba mnamaliza muda wenu. Kwa kweli watu walio wengi huwa hawana nafasi za hivyo. Muda wake ukifika anakabidhi ofisini, anaondoka zake. Lakini nyie mmeona kwamba mtuite mzungumze pamoja na sisi. Kwa kweli tunawashukuru, mmeonyesha roho ya upendo kwetu Wanategeta. Nikirudi kwenye swala la ulinzi, kwa kweli mtaa wa Tegeta ulikuwa ni kituo cha ujambazi, kituo cha wavuta bangi, lakini kwa Afande Mashara kwa kweli tunamshukuru sana, tunakushukuru sana. Umefanya kazi nzuri na unaendelea kufanya kazi nzuri, lakini bado kuna wachache ambao ni wakaidi. Tunajua kwamba na wenyewe watatii amri bila shuruti, kwa sababu hili umeamua kulivalia njuga na unalisemea na unalifuatilia kwa karibu zaidi. Mimi nimpongeze Mashara kwa sababu popote pale utakapokuwa ukimpigia simu, kwa kweli ni afande wa aina yake. Sijawahi kukutana na afande yeyote mkuu wa kituo katika vituo ambavyo kituo cha Tegeta, sijawahi kuona mtu kama Mashara. Mashara wakati wowote, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe mchana, kama yupo kazini, kwa kweli anatoa ushirikiano.
Jamani, tumpongezeni. Ni kiongozi wa kuigwa, ni askari wa kuigwa, kwa kweli ni kiongozi. Naomba uendelee na moyo huo, uendelee kutusaidia. Tegeta ina watu wengi sana. Kuna wanaohamia kutoka maeneo mbalimbali, wakija Tegeta wanajificha, inakuwa kama ni pango fulani hivi. Lakini kwako wewe, kwa mtaa wetu wa Tegeta, nadhani lile pango limefumuliwa. Japo kama nilivyosema mwanzo, wachache wapo, lakini nina imani kwamba watafanya nini? Wataondoka. Sasa niwatie moyo ndugu zangu ambao mmemaliza muda wenu. Mmemaliza muda wenu, lakini bado tuko pamoja. Lakini bado na sisi tunawahitaji kwa yale yote ambayo mmetufanyia, ushirikiano mliotupatia, upendo mlioonyesha, bado tunaendelea kuwahitaji. Na niendelee kuwaomba wananchi wenzangu, penye uwezekano turudishe hii safu ya viongozi waliokuwepo, waendelee kutuongoza, tuendelee kuwa nao kwa sababu ni wazawa. Hivi kuna mtu anaweza akatoka mbali akajua shida yako ya nyumbani kwako? Sio rahisi. Lakini hawa ni wazawa, ni watu wa nyumbani. Mnaonaje kwamba hii safu ikirudi tutaendelea nayo namna gani? Hii nadhani watatufikisha mbali kwa miaka 5 mingine ijayo. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana wote mliohudhuria kikao hiki. Nirudishe maiki kwa mwenyekiti.
Ni wito, na katika wito, ili ufanye vizuri, huwezi ukamfurahisha kila mmoja wetu. Au nimesahau kwanza jina eti? Kwa majina anaitwa Kefren Zefania Minzi, mwananchi wa kawaida tu. Katika uongozi huwezi ukafanya 100% kila mmoja akakushangilia. Hapana, wewe utakuwa si kiongozi. Maanake panapofika tu kumwajibisha, tayari sifa yako yote iliyokuwa nyuma imeharibika. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba mlipofanya ni pakubwa sana, tena kwa bidii nzuri. Japo kukaa karibu na mahakama si kujua sheria, lakini mimi nilikuwa karibu na mahakama, nimejifunza mambo fulani ambayo nilikuwa siyajui. Hawa wajumbe wetu na mwenyekiti wetu, kuanzia aliye kuwepo baadaye kaimu, wamejituma sana hawa watoto. Na ile unavyojituma, mtu utoke nyumbani kwako ukae kutwa nzima pasipo chochote, alafu uende nyumbani ukute watu wanakuangalia, baba anakujaje au mama anakujaje, lakini na kesho utaamka utakuja, yataka moyo sana. Mimi moyo huo jamani sina. Kwa ukweli tu tuambizane ukweli. Manake unanyanyuka unafanya usafi kabisa, wananchi tupo wengi, lakini mimi usafi wangu naweza kafagia mpaka barabara lote lile. Lakini kitakachofuatia mtu saa nyingine matope, mtu aangalie kama kiofisi ni kidogo kile. Hivi kila mmoja atoke kule na maviatu yake aingie, kutakuwa ofisi? Ustaarabu tu anakuta mtu panang'aa, basi vile viatu acha pale, ingia tulinde hiki kiofisi chetu kidogo, kikubwa tujapata. Lakini maneno yatakayotoka, oyo rororo utadhania kafagia yeye. Kwa hiyo kumuongoza mwanadamu ni kazi sana ndugu zanguni. Na la pili nisisahau kabisa, huyu mkuu wa kituo kwa kweli apewe yani maua yake. Kweli tokea tulipozunguka hatujawahi kama tuliozaa watoto korofi kidogo. Lazima ujue vituo vyote, kila sehemu nimeingia, lakini huyu kijana ni wa mfano. Ni wa mfano wa kuigwa kabisa. Maanake anatuweka kuwa marafiki. Hachukulii ile kwamba uaskari wake au cheo chake eti ndio iwe kinga yake. Kwanza anakuita kiurafiki. Ila unapita, mimi nitapita hivi hivi na mavazi yangu ya kisasa, lakini bado atakwambia wewe mama ujambo. Ni ngumu. Wangapi tunaona tupita hapo na tunaona kama vipicha picha fulani tu. Na wa pili turudi. Tujitahidi sasa kwamba hawa wenzetu wamemaliza. Kumaliza sio mwisho wa maisha. Hata wakati mnaingia mlijua kabisa kuna muda utafika tutaachia. Sasa kama itakuja heri umerudi, shukuru. Haijaja heri kapita mwingine. Wewe endelea na maisha yako, pambana, lakini ujue mtaa wa Tegeta ni wetu sisi wakazi wa Tegeta. Matatizo yetu hawezi kuyajua mtu kutoka Mbweni, kutoka Kinondoni, kutoka wapi. Tutajuana baada ya kuunganika kama wilaya. Lakini katika mtaa tutajuana wa mtaa.
Mzee Juma lazima ananijua Mama Rama maisha yangu. Mama Juma, wewe Mzee Juma hujui kama mimi nauza ndizi? Sasa huyu atakayetoka huko Bagamoyo mimi anajua maisha yangu? Anajua kero yangu? Au akishasikia fulani na fulani anajua msimamo wangu, huyu mama yuko vipi? Kwa hiyo lazima uende, zimu likujualo halikwiri ukakwisha. Lazima litakubakisha. Sasa kwa nini ukatembea na zimu lisilokujua? Lazima tuwe wa kweli, kwa sababu wengine mpaka tushaisusa siasa. Mimi siwezi nikaingia ati Mama Rama naye kugombea, siwezi, kwa sababu mambo yangu mimi ni kunyooka, na nyinyi kunyooka mtaki. Nikifika pale mnaning'ong'a, oh, matokeo yake ikisomwa kula tuwevefalia vizi kula moja, aibu ndugu zanguni. Kwa hiyo inavunja moyo. Na mimi na hasira zangu na ninachokifanya nakijua, kinatoka rohoni, sisukumizwi na mtu. Unaona? Inagumu sana, inatia aibu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi ukaniambia ati Malama nenda kachukue fomu gombea, hapana, kwa sababu nishawajua mwenendo wenu uko vipi na mimi siko huko. Kwa hiyo siwezi. Unajua ndugu zangu, turudi tulinde mtaa wetu na tuwalinde vijana wetu. Wamepambana vya kutosha pamoja na dhiki zetu. Kinachoendelea pale sasa, ili tujue sasa, 100% mfanyakazi wewe sio mfanyakazi. Lazima 50 kwa 50 au 70 kwa 30. Lazima utasimama huko huko. Siku kaja mtu hapa hapa kaeleza kaeleza kaeleza, unaona unaona unaona. Kafika sasa kwenye hukumu ahukumiwe. Mwanzo alikuwa rafiki, anaelekezwa vizuri. Ilivyokuja kuangalia kwanza kosa limedondokea yeye. Sifa iliyotoka hapo ndugu zanguni, walichafuliwa ofisi nzima. Unaona sasa, ndio binadamu hataki kuwajibishwa. Sasa huwezi ukakaa bila kuwajibishwa wakati hii nchi inaongozwa kwa sheria, taratibu. Ehe, naona ndio hayo. Naona mkiniachia naona nitashinda. Naomba na wachungaji wetu tuwashukuru, ni watu wa Mungu, mmekuja, mmetusogelea, mmeitika. Mmeacha kazi nyingi tu kwa ajili ya kulinda amani na utulivu wa mtaa wetu. Tunaomba tuendelee tuwe watu wa hivyo, na siku nyingine tukiwaita mje. Upande wa mtendaji mmemwacha, mmeniachia. Mwenyekiti uwe na amani. Mama Rama ni mtu wa watu, ni mtu wa amani. Hata mtaani kwetu hapa wote tunashirikiana, kina Subira, kina Zaina Majogo. Hata mkiwa mbali mpaka ukifika mida fulani lazima tutawatafuteni. Kwa hiyo muwe na amani, yupo sehemu salama. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni, asanteni.
Asante kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Mama Asia, wengine wamenizoea mke wa mjeshi, lakini ni mkazi wa Tegeta hii. Mimi naomba niende moja kwa moja kwa mkandarasi. Ulipoanza kuzungumza uliongelea kwamba ulianza kwa changamoto na nini. Nikuombe kitu kimoja. Changamoto ulizonazo wewe wananchi huko hatuzijui. Yaani makelele ni mengi, sifa ni mbaya sana kiukweli ya ukandarasi wako. Sasa ningeliomba kwa sababu utendaji wako mbovu wa utendaji mbovu tuseme ukandarasi moja kwa moja unaunganishwa na serikali ya mtaa. Kwamba serikali ya mtaa haikuangalii kwa jicho la pili kwamba kwa nini mambo hayafanyiki vizuri. Kwa hiyo ningekuomba cha kwanza, jitahidi sana katika kazi zako unazozifanya. Cha kwanza watu wanacholalamika kwanza ni siku maalum. Sababu tulizoea zamani kila mtaa ulikuwa una siku yake ya kuchukua taka. Kwa mtu anajua kabisa leo Ijumaa mpaka kufika mida ya saa 5 taka zitakuwa zimechukuliwa. Sasa hivi kumekuwa kama kuna mkorogano, yani gari haieleweki inapita saa ngapi, inapita mitaa gani. Kwa hiyo hicho kitu ningeomba sana sana kakaangu, changamoto hiyo ujitahidi kucheza nayo ili serikali ya mtaa isionekane kwamba inakubeba pasipo kwa kufanya kazi vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika ukusanyaji wa mapato yenu. Pia kuna changamoto fulani kwa sababu unakuta kuna nyumba nyingine. Kwa mfano mimi sasa nyumba yangu ni kubwa, lakini watu wanaokaa ndani mwangu wote karibia wengi ni mabachela, sio wapikaji. Lakini mtu akifika ukimueleza hakuelewi, anataka mtu atoe 10,000. Sasa mtu kwa nini atoe 10,000? Sipiki, sina taka. Anakuambia ndivyo uongozi ulivyotuelekeza. Sasa hili nalo uliangalie kwa jicho la pili. Unakuta nyumba nyingine ni ndogo lakini na familia kubwa ambao wanazalisha taka mpaka unashangaa. Sasa hiyo changamoto nayo pia mtaani ipo, kwamba nyumba zingine wanatoa hela nyingi, nyumba nyingine wanatoa hela kidogo, inakuwaje? Sasa hilo pia naomba ulifanyie kazi tupate ufafanuzi. Mimi yangu ni hayo tu.
Mimi nataka niongee tu na mkandarasi kidogo. Yaani ningependa kwamba ukashirikiane na serikali ya mtaa na mabalozi, kwa sababu mabalozi ndo wanajua mitaa, mabalozi ndo wanajua wananchi.
Alafu kwenye ukusanyaji wa kodi ningependa mimi kuomba tu kila balozi aambiwe aongee na mwenye nyumba, hela ziwe zinakusanywa sehemu hii. Kelele imekuwa ni nyingi sana kuhusu kwenye kukusanya pesa, imekuwa ni mimi naona watu wanakimbia. Yaani unaona kwa sababu mwananchi anamuona mkusanya hela anakuja, mwananchi anakimbia aenda kujificha. Sasa tungeomba tufanye utaratibu kupitia serikali ya mtaa, kupitia na mabalozi kushirikiana nao kwamba pesa ya mkandarasi iwe inakusanywa, aidha kama nyumba ina mwenye nyumba ikusanywe kwa mwenye nyumba, au aidha kama nyumba ina msimamizi ikusanywe kwa msimamizi na ijulikane inachukuliwa tarehe ngapi. Mimi nilikuwa nimewaambia wananchi wangu, kama inajulikana unatoa shilingi 4,000, naomba ulipe hata 1,000 kila wiki. Leta, nimeweka daftari pale nyumbani, njoo uandike na 1,000 na 1,000, ili ikifika ile tarehe ya mkandarasi asipate tabu kukusanya ile fedha. Sisi vipato vyetu ni vidogo sana. Kumshtukiza mtu mwisho wa mwezi 4,000 au 5,000 10,000 ni ngumu kuipata. Lakini tukipiga hesabu labda kwa mfano amesema 10,000, nadhani kwa siku ni 300 sijui na visenti senti. Tuwaombe hao wananchi wa mama ambao wako nyumbani, maana wengi sisi wa mama tuko nyumbani, basi watoe hata kwa siku kidogo kidogo au kwa wiki, watuletee sisi mabalozi, sisi tutapokea, tutaweka daftari, tutafanya hiyo kazi ili kero ya takataka pia ipungue. Alafu lingine, gari tunaomba lipite, lijulikane mtaa huu linapita siku gani na linapita saa ngapi, na lijulikane taka zinatengwa sehemu gani. Nyuma kule tulizoeshwa taka zilikuwa zinatengwa sehemu moja, kwamba kila Ijumaa saa 3 kamili gari linapita. Kwa hiyo Ijumaa tu akiamka wote, hata kama ni saa 11 anaenda kutenga takataka zake pale, anajua gari saa 3 litapita. Sasa huo utaratibu umekuwa haupo, haijulikani gari linapita saa ngapi, kama alivyoongea mama hapa. Yaani tunataka tujue ratiba zako ili pia wewe ugumu wako wa kazi usiwe mgumu sana. Yaani ujiwekee hizo ratiba ambao uwe ratiba yako ya kazi iwe rahisi. Kwa sababu tukishafanya hivyo tunavyoongea sisi, utatusaidia hata sisi kelele zile mtaani zipungue pungue. Sisi zipungue zile kelele. Sisi tutakusaidia mabalozi, tutafanya kazi na wewe. Tutakusaidia pia ili hela zako zitoke kwa wakati. Mimi yangu ni hayo tu machache.
Samahani kwanza hatujaonana. Kwa kutatua haya matatizo baada ya uchaguzi, mimi ningependa tufanye vikao vya wabalozi wote ili tutambuane, alafu labda tutengeneze grupu la WhatsApp ili tunajulizana kwamba leo tunaingia, ili kila balozi ajue kwamba gari linaingia. Sasa baada ya uchaguzi ningeomba nitengeneze chakula cha mchana kidogo, basi tufahamiane, alafu yajenge basi. Asante sana.
Oye. Napenda kuanza na neno hili la oye. Wakati mwingine mimi ndio huwa nachagua badala ya ile awi ya kijeshi zaidi, lakini napokuwa maeneo kama ya kikao kama hiki natumia ile popular. Niwashukuru viongozi kwa kuniona na kunialika ili kuja kushiriki nanyi katika kikao hiki, na ninaamini sasa ninapokumbukwa namna hii kwamba huenda kuna kitu fulani ambacho mnakiona kwangu. Mbali na hapo, niwashukuru nyie pia mabalozi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali kwa kuhudhuria kikao hiki, na mimi sasa nimeanza kuona dira ya kwamba namna gani nafanya kazi zangu, kwa sababu assessment ya kazi yangu inatokana na watu wanazungumza nini kuhusiana na kazi zangu. Mimi binafsi siwezi kujiassess, bali wale wanaonizunguka mimi na eneo langu kwa ujumla ndo wanatoa credit ya kwamba Mashala umefaulu, Mashala umefeli. Nafikiri hata kwenye utangulizi nilisema hayo kwamba mimi ni mwanadamu, siwezi kuwa 100%. Yapo ambayo nimefanya vizuri, lakini yapo niliyofanya vibaya. Yale niliyofanya vizuri nastahili kupongezwa, na yale niliyofanya vibaya zaidi niitwe, mnikanye, mnielekeze ili nirudi katika njia tuweze kufaulu vizuri na Tegeta. Mwanzo nilisema huwezi ukaitaja Dar es Salaam bila kuikosa kuitaja Tegeta. Utaanza na Kariakoo lakini utakuja Tegeta. Kwa hiyo Tegeta yetu ni kubwa, ni nzuri, inafahamika, lakini uzuri wake wote na kufahamika kwake ni kwa sababu ya sisi wenyewe wakazi, kwa ulinzi na usalama, na wala sio mambo mengine. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi mwenyekiti unayekwenda kupumzika. Asante sana.
Kaimu mwenyekiti oye! Jamani, tushaongea, tumeongea mengi sana. Kilichobaki sasa ni shukrani. Tunashukuru Nashukuru, tuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, tuliokuwepo hapa asipungue hata huyu, ili tukutane huko tarehe 27. Asante.
Mololo oye! Mbona msemi huyo si mama wangu wa mwisho? Ah, Mololo oye! Eh, oye! Tegeta awi. Awa. Asante kwa kupata hii nafasi. Lakini kwenye uongozi kuna vitu vinne ambavyo watu wengi huwa hatuvifahamu. Cha kwanza kuna sheria, pili kuna kanuni, tatu kuna taratibu. Sasa kiongozi aliyokamilika anaongeza cha nne, busara. Sheria inaweza kambana yule mtu, kanuni ikambana, taratibu zinambana, unaingia kwenye busara. Ndo amani inapopatikana. Na ndio maana hata Mashala alipokuja nikamwomba sana mwenyekiti tukae naye. Kwa nini? Nikamwambia ninajua Tegeta yetu ilivyo ina changamoto. Nikamwambia bwana, kwanza kuna wakina mama wanakopa sana Tegeta. Mimi napenda kuwa muwazi. Wana shida nyingi. Kuna vijana wa bodaboda hawajakamilika, hawana reflector, hawana kofia mbili. Kuna watu wengine wamekaa za draft. Yote nilimwambia. Kuna wengine wanaibana, wanaingia vigesti mchana. Hebu ache Tegeta iwe ya amani kidogo. Sina iweka hapo kidogo. Ifanye Tegeta iwe ya amani. Mtu ajisikie raha. Mwingine anaenda kukopa sio kama anapenda. Anadaiwa kodi, inabidi akope laki kwa laki na 20. Kila siku 4,000. Umeona kipengele hicho? Unatoa 4,000 kupeleka kule huko watoto wanataka kula. Alafu ushampa mwenye nyumba hela ya kodi. Unawazaje? Ndio anakaa siku nne hajapeleka, wanaletana hapa. Kama huna busara unamdhalilisha mtu. Busara oye. Tuna changamoto nyinyi hamjui tu jamani. Lakini mtu akikuona kama hivi anapewa dongo ile Mololo, hivi na hivi naona liunga. Da, Mungu ya yupo. Kwa hiyo mimi niseme tulipitia changamoto nyingi, lakini kwa sababu tunamaliza, basi tumshukuru Mungu kwa hizi changamoto ambazo tumezikuta, changamoto zako tuzifanye kuwa za kwetu, shida zetu basi zifanye na nyinyi kuwa za kwenu, hamna aliyekamilika. Ndio maana unasema nilitoa kisa kimoja, kuna mfalme na mtoto wake, na kama unavyojua mfalme wa tajiri bwana. Mfalme anaumia kumwona mwanae anacheza na mtoto wake maskini sana. Lakini Mungu ndo aliwakutanisha wale. Yule kijana kumbe ana urafiki na yule mtoto wake maskini kwa sababu anajua kuwinda vizuri, na mtoto wa mfalme anapenda kuwinda. Basi kile kisa ikaenda, yule bwana siku moja akaumia. Hicho kisa nafikiri kutoaga. Akaumia yule bwana. Kuumia, mtoto wake maskini anamwambia mtoto wa mfalme, hiyo ndo bahati yako. Yule bwana akachukia, bahati yangu kuumia. Hi. Akaamuru wale askari magereza, weka ndani huyo. Kawe kwa ndani. Kuingia ndani akauliza vipi bwana, anambia hii ndo bahati yangu kwa ndani. Sasa huyu kila kitu bahati yake tena. Anatoka nje yule mtoto wa mfalme anamuona mnyama. Kuchukua mkuki kumchoma, ule mkuki ukashindwa kupitiza mpaka mwisho kwa sababu mkono ulikuwa na changamoto. Kwa hiyo sasa bwana akanamkimbiza. Anajua atadondoka hapa, atadondoka hapa, karibu tena amepotea, akaingia kwenye kijiji cha pili, kile kijiji alichoingia kumbe wanakulaga wageni. Yule bwana kama yuko hapa anataka kuliwa. Malkia anaenda anataka kumla, anaona analidonda, alita maji akamwacha, afai bwana kinyaa, analidonda. Kwa kile kidonda ndo kilimuokoa asiliwe. Anarudi analia, da jamaa aliniambia ndo bahati yangu bwana, mfungulieni huyo, mfungulieni nini? Ah, mfungulie. Kutoka anambia ndugu yangu nitaka niliwe. Nimeokoka kwa sababu hichi kidonda ulichoniambia ndo bahati yako. Ambia na mimi ukaa ndani ndo bahati yangu, tungekuwa wote ningeliwa mimi. Asalamu alaykum.
Cha Mapinduzi.
Kaimu yule
Kwani tunaogopa jamani? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Hiyo tu lazima tutaiongea. Naomba niongee mambo kama mawili au matatu hivi kwa haraka haraka, halafu tuende. Asante sana. Naomba tujipongeze sana wajumbe wote pamoja na kaimu na wote watendakazi, tujipigie makofi. Mlifanya kazi nzuri sana sana. Niseme kandarasi, unaona hao wajumbe dili na hawa, na mimi nang'ang'ana hawa, dili na hawa, hawa ndio wanajua watu kule. Mimi wakati nafanya pamoja na hawa wazee hawa mpaka kanisa kusajiliwa kwa wajumbe kabisa, kwa wajumbe nilianza huko kwa wajumbe mpaka kufika kwa wazee. Walifanya kazi sana, ingawa wao hawezi hata kukumbuka, ila mimi ndo nakumbuka. Asanteni sana kwa kweli, wajumbe mmefanya kazi nzuri sana kuungana pamoja na kaimu na watendakazi wote sana sana. Lakini niseme hivi, hapa hatukuja kupiga sisi kampeni, tulikuja kuaga watu ambao wanaacha kiti ili wawe huru, si ndio jamani? Hatukuja kupiga kampeni hapa. Hatukuja kupiga kampeni hapa. Kuna watu wanawezekana, nimesikia hiyo, na sasa sio tu la mzee Chuma peke yake. Ninaweza nikasema na mimi hapo. Kuna mtu alisikia naongea na Chuma.
Aliposikia naongea na Juma akasema mnaanza kampeni aisee. Sio kampeni hapa, hatujai kufanya kampeni, tumekuja kuaga watendakazi waliotutendea kazi vizuri. Amina jamani. Amina. Ndicho tulicho. Kwa hiyo uchaguzi unaokuja, jambo hilo la tatu, hilo lingine nimemaliza. La tatu, ninaomba tuchague watu ambao wako Tegeta, ndani ya Tegeta. Tuache mambo ya kuleta mtu mwingine huko ametoka sijui wapi, halafu anakuja, halafu ndo kwa pamoja na pesa zake. Hapana. Tunawezekana pesa hizo tukaja tukazitapika baadaye. Mimi nawaambieni, hii ipo hata kwenye madini ipo. Baadaye ya kwamba pesa unakuja kuzitapika. Mimi hata masuala ya wafadhili huwa sitakagi. Wafadhili ni sisi. Sio jambo la kwamba kuchukua watu kule matokeo yake pesa mtakuja kuzitapika hizo. Hapana. Mambo mtu anapoleta shilingi 10,000 10,000 hizo hata haina, yani haitakufikisha mbali. Hautajenga nyumba. Alafu tunamuingiza mtu ambaye hatumjui. Tunawataka watu wa Tegeta watuongoze. Tena ikiwezekana hawa hawa waendelee kutuongoza. Nimemaliza. Asante.
Matayo Sijie. Nilikuwa nawaza kitu gani ambacho naweza nikawachia cha kuwasaidia ofisi na wajumbe wote, kwamba kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi watu wengi wanatafuta namna gani waweze kupata kibali, lakini leo nataka niwaachie siri ya kupata kibali kwenye jamii. Ni moja kubwa, ni mtu kiongozi kuguswa na matatizo ya watu. Bwana asifiwe. Kiongozi anapofikia hatua ya kuwa na moyo wa kuguswa na tabu za watu, matatizo yao yanakuwa yake, shida zao na tabu zao zinakuwa zake. Huyo mtu kibali ambacho Mungu anaweza kikaachilia juu yake hakizuiliwi na pepo wala na mchawi yote, hawezi zuia, kwa sababu ni kibali kikubwa ambacho Mungu anakiachia juu yake. Niwachie neno hilo kwamba mguswe na matatizo ya watu kwenye jamii, mtapata kibali ambacho hakitakuwa na upinzani. Mungu awabariki sana.
Kanisa la Pentecoste. Mimi na mambo mawili. La kwanza ni shukrani mbele za Mungu. Ni ya muhimu sana kwa sababu kuwepo hapa kwetu sisi ni kwa sababu tu imempendeza Mungu, kwa neema ya Mungu. Hapakuwa na juhudi ambazo tumezifanya ili tuweze kukutana mahali hapa. Lakini pia katika shukrani hizo lazima ziende pia kwa mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti aliyekaimu ile nafasi ya mwenyekiti. Tunashukuru kwa ajili ya utendaji wake mzuri. Hiyo ni shukrani kwamba amekuwa humble, amekuwa mnyenyekevu sana wakati mwingine na kutukimbilia wakati tukiwa na tatizo, akiwa amefika ametumikia kwa nafasi yake. Hilo tunashukuru pia kwa wajumbe wote na wale wajumbe wa nyumba kumi. La pili, hili niliseme, mimi ni mchungaji na siwezi kuwa nikaona kwamba nikawa mnafiki. Nitazungumza ukweli wa jambo ambalo halikwenda vizuri. Kuna methali kule nyumbani kwetu wanatumia wazee wetu kule Manyara, wanasema fisi wa nyumbani na fisi wa porini. Wanasema yupi ni nafuu? Siku moja askofu wangu nilikuwa nafanya huduma mahali, akanitolea mfano huo. Kuna ndugu tulikuwa tunamsaidia. Sasa mimi ndio mwenyeji, niko hapa Tegeta, na yule ndugu ni mtoto wa mjomba wangu mimi. Kulikuwa na tatizo alikuwa nalo. Sasa askofu ile wakati tunaongea mimi na yeye na pamoja na yule ndugu, akamuuliza ulikokwepo huko, akatoa ile methali sasa ya fisi wa nyumbani. Nikaona nikafananishwa na fisi wa nyumbani. Akasema fisi wa nyumbani na yule wa porini, yupi ambaye anaweza asikujeruhi? Yule ndugu yangu akasema yule wa nyumbani hawezi kujeruhi, kwa hiyo afadhali nimwamini yule wa nyumbani kwamba hawezi kunijeruhi. Kwa hiyo ni methali kwamba yule wa nyumbani kwa sababu tunamjua, kwa hiyo hawezi kunijeruhi. Kwa hiyo akasema sasa uko na ndugu yako hapa na huyu ni mtoto wa mjombako, kwa hiyo huko nyumbani hata hawezi akaleta zile tafurikani, yale maneno ambayo yanaweza kuchanganya au kuchunganisha, lakini huyu ni mchungaji alafu ni ndugu yako, huyu hawezi akakuharibia na hawezi kusema neno ambalo sio zuri. Kwa hiyo ikabidi yule ndugu yangu akanipokea. Kwa hiyo akapokea fisi wa nyumbani. Nataka kusema nini? Wale tunaowajua ni vizuri tu bila kumumunya maneno, sawa? Wanadamu huwezi kuwazuia kusema.
Mimi nimesema na watu wengi pia na viongozi wengine wa kiserikali na wale wengine ambao wako juu. Nimeweza kusema wakati mwingine bila kumumunya maneno, nasema kwenye swala la imani kwamba ni kweli nikipita mahali mtazamo ukawa tofauti, kwamba pale amefikia pale Chuma anaweza kawa anatafuta jambo fulani. Sawa. Hawa ndugu wajumbe hawa nawapenda sana kwa kweli, naomba tuwapigie makofi kwa kazi njema wanayokuwa wanafanya. Haswa huyu bwana huyu na kina Asha na Simon, wote ni wajumbe ambao ni watu wazuri sana, tumewafahamu hawa. Sasa naye anza upya, sitengeneze mgogoro. Nazungumza kiutumishi na hii amani tuliyokuwa nayo isije kayumba. Tufanye mpango turudishe wale wale. CCM bwana pige makofi. Ngoja mnaanza kabisa, mimi nazungumza kwa kofia ya uongozi na ya kiutumishi, si kwamba sijaingia kwamba kuvuruga, kwa sababu kwa vyovyote, kwa sababu tunazungumzia fisi wa nyumbani ni wa muhimu kuliko yule ambaye hatumjui.
Fisi wa nyumbani.
Huyu ambaye humjui atakuja na pesa, na ile pesa atakapokupa uitumie ile pesa.
Hata tujeruhi.
Tukienda kwenye swala la uchaguzi, tunaangalia yule wa nyumbani ni nani, tumtumie yule wa nyumbani.
Fisi wa nyumbani hata nijeruhi.
Maana hawezi kunijeruhi. Sasa ukimleta ambaye atakujeruhi baadaye itakuwa ni majuto. Miaka mitano inayokuja mingine tutakuwa tumeumia. Alafu tunalalamika imekuwa kwaje. Mimi naongea na vijana wengi sana ambao na wengine wanaenda kupiga hata kura, wanaenda kujiandikisha huko. Vijana wengi sana. Wengi sana nimewaambia wakaandikisha pale. Na si kwa pesa. Nimewaambia nendeni mkajiandikisha pale. Walikuwa wananihoji mara nyingine maswali kwamba sasa mchungaji, si wanajulikana tu? Nikamwambia hapana, hawajulikani. Ili ukilaumu baadaye ulaumu kweli. Lakini mtafute yule ambaye unaweza kumchagua moyoni mwako ukamwona anafaa. Wengine wakati wetu tunaweza kukaa na huyu ndugu ni mnyenyekevu sana. Sasa wanakaa sema, unaonaje yule mwenyekiti wako atapita? Ambaye ndio, kama akitaka kwenda kuchukua atapita. Mimi nina imani kubwa ya kwamba kupita pale. Sawa watu wa Mungu. Ndio maana nasema sio mnafiki, mimi naenda hivi moja kwa moja. Nachokuomba wewe, ukimweka mtu ambaye ana pesa madarakani atakuumiza. Maana yake lazima utalipa ile fedha. Mimi ni mhubiri wa Injili. Huko nyuma tulikuwa tukichumbia, nilikuwa nawaambia hata wakati mwingine kwenye swala la ibada, nasema unakutana na mchumba wako, unamchumbia, unampa pete au unampa hereni. Si analivaa yule binti ile hereni. Kwa hiyo anamnenea maneno kwamba awe ananisikiliza mimi. Sasa unamshangaa yule binti hamsikilizi mzazi wake wala mtu yoyote, anamsikiliza yule mchumba, kile alichoambiwa, alichowekewa kwenye sikio, anafikiri ni bure. Na zile chips zilizokula au alichokula chochote kile kimenenewa maneno. Kwa hiyo mtu anapokupa pesa lazima utalipa. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri tuende katika hali ya unyenyekevu na kujua yule tuliyemfahamu. Tunajua hata akibadilika mbele tunaenda naye vizuri kwamba umebadilika, haukuwa hivyo. Sawa wapendwa wangu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa utendaji wao mzuri wa kazi. Shukrani ni pamoja na kwamba na kuwalipa jambo jema kwamba kile walichofanya. Tumesikia wazee wetu hao wanaijua vizuri mji wa Tegeta. Mimi natembea hapa Tegeta kwa amani sana. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wetu wa kituo. Yuko vizuri, yuko humble. Na mimi nasema kwamba atakwenda mbali. Nafasi ile ambayo Mungu amekusudia maisha yake atafikia huko. Haleluya. Nimezungumza nikiwa mchungaji. Sio wale ambao tunaweza kutabiri kwa kuvizia vizia, hapana. Nazungumza nafasi hii ninajua. Mimi nimetoka kwenye familia ambazo tumetoka huko Manyara huko ndani. Sisi tunaelewa mambo mengi kule. Hata haya mambo ya kishirikina tulikuwa tunaelewa. Sasa tumekutana na Mungu, tunamjua Mungu vizuri. Yale mambo ya kiuganga tunajua. Mimi najua hata wanasiasa wengi ambao wanaweza kufika mahali wakasema hapa. Nakumbuka mwaka ule wa 2019, 2019 kuna mgombea mmoja ametoka kwenye jimbo moja, na hilo jimbo lina ushirikina sio wa kawaida, na wamemtupia ushirikina alivyodai, na wakaambiwa kwamba hutaweza kupita. Mimi nikamwambia neno moja, nikamwambia utapita. Na sasa amepita na cheo akapewa huko, yuko vizuri. Juzi anarudi ananiambia, sasa unasemaje mchungaji kwa awamu unaokuja? Nikamwambia tunaendelea kumsihi Mungu, umefanya nini na umeacha nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo tunaacha vitu. Hauwezi kuwahudumia watu wote na wakawa sawa na wewe. Lazima kuna wengine watakulalamikia, lazima wengine watakusema vibaya. Sasa usemi ule mbaya usio mwingi, Wakati huo na pia iwepo na neema ya kusema vizuri kwa ajili ya wale watu. Ni wajumbe na washukuru sana. Mmekuwa msaada kwetu sisi, mmekuwa msaada kwa sisi wachungaji pia. Wakati mwingine na mimi nimefurahi sana kwamba tupate watu kama hawa ambao wanaweza kuwaita viongozi wa dini, kuwaita mashehe, kuwaita wachungaji. Kuna wengine wanatafuta gawa kienyeji, mtulogeni, tufanye mpango, na wanafanya na sherehe na chakula kinatengenezwa vizuri, alafu inanuiwa na maneno, kila atakayekula bwana, tunakula kiapo hapa. Ale kichakula siku ya uchaguzi lazima aangalie tu jina langu tu, na atakuwa ananitafuta mimi. Sasa mimi nachotaka kuwaomba ninyi watu wa Mungu, tuangalie, tusiseme tumesema tu ni wazuri, lakini uzuri wao tufanye kwamba tutekeleze hao hao. Haleluya, bila maficho. Kwa sababu hata nikisema, hata nisiposema hivi, unasema alikuwa anasema hivyo. Hata tukiondoka hapa anasema aliwaita, walikuwa anasema hivi. Sasa ni bora mchungaji nimesema mimi mchungaji. Mimi ni kiongozi wa dini nimesema. Kwa hiyo nimeridhika, nimesema kwamba wako sahihi. Kuna watu wengi ambao wanatumia pesa na kuna wajumbe pia wengine ambao wanatafuta namna kuwabomoa hawa na kuwaangusha. Wanatumia pesa, watu wanatumia pesa. Mchungaji tunaomba. Wengine wanasema hivi na hivi, na kwa yule mwingine bwana mimi nitafanya hiki, kuna hela nitawapatieni. Kuna watu sasa wanataka kwenda kujiandikisha, wanatumia pesa, nenda ukajiandikishe. Kuna mahali pengine nimesikia nikipigiwa simu kwamba tulikuwa tunaongea na mtu mmoja wa kijiji kingine huko. Nikamuuliza vipi hali ya uandikishaji, watu wanajitokeza? Akaniambia mimi nimejitahidi sana. Akawa anajieleza, anasema mimi nimejitahidi sana, nimepeleka na watu, lakini unakuta nimeshawafikisha kule na walipia nauli, alafu wanarudi wanasema utupe na hela ya kunywa. Sasa anawapa, nikamwambia sasa unapowapa una uhakika kwamba watakuchagua. Mwanadamu anabadilika mpendwa. Mwanadamu anabadilika, mtu ni mtu. Hata Mungu alisema yeye ni mtu, ni nyama. Ikabidi aje muangamize mwanadamu. Na mwisho nimalizie kwa neno hili. Baada ya kusema kwamba tunashukuru, lakini pia tunasema tunataka tufanye kile ambacho wanachokisema ndani ya mioyo yao. Wasiogope, wakatende. Wakati anatembea anaumwa, nilikuwa namwambia kwamba hamna shida yote, mambo yatakaa vizuri. Na ndugu yangu yule aliyekuwepo awali huko ni rafiki yangu sana. Nimefurahi sana kukutana na viongozi wa vijiji, ni marafiki, tumekuwa tukiwa pamoja nao bila kujali lolote lile. Lakini niseme kwamba msiogope. Tuna habari ya kutangaza nia. Tuna habari ya kutangaza nini? Nia. Na Mungu anajua kile ambacho mnachofanya hapa hakipotei. Hakipotei, kinatendeka. Mmekuwa mkitusaidia. Wakati mwingine naona wanajali. Nimekuta kulikuwa na alisema mjumbe kwamba mchungaji, naomba kabla tujaanza kikao chetu hiki tunakuomba uje hapa ofisini uombe kwanza. Mimi nilikuwa na jambo langu. Kwa hiyo nikaingia pale, ile kuheshimiwa nafasi ile kwamba Mungu ni wa kwanza wa kumheshimu. Tukafanya maombi, baadaye tukakutana, akaniambia ile kesi ilienda vizuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba watu kama hao ni muhimu sana, na ninyi wajumbe, Mungu aendelee kuwabariki na muishi miaka mingi. Msiogope kulogana. Kulogana kupo, lakini tukiwa tunamwamini Mungu hawawezi. Sawa? Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie na utaishi. Mwambie na utaishi. Na utashinda. Haleluya. Kwa Mungu awabariki sana. Sana sana kwa kazi nzuri. Kandarasi lazima utakutana na mambo kama haya na malalamiko. Na wakilalamika ni kama alivyosema askofu hapo, ni vizuri kuonana na hao ndio wateja wako wazuri zaidi wa kuonana nao, kwa sababu wanajua jamii mahali tunapokaa. Kuna wengine wana hiki, kuna hiki, wewe unaelewa. Kwa hiyo unaweza kukaa nao vizuri na kusiwepo na lalamiko lolote. Kazi ni njema. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Nasema Bwana awabariki tena. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Chuma na nani wajumbe ninyi mkachukue, kama mnachukua fomu huko muingie huko tu. Sijali. Hizi ni baraka za Mungu. Leo tunashukuru kwa sababu ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo nikisema hili la pili sio kwamba nimekosea. Bado taratibu nimezitumia vizuri tu. Kwa sababu nimesema, nasema asante, lakini pia tunasema hawa walitutendea. Kwa hiyo acha tuwapatie tena muda mwingine, miaka mingine mitano. Mungu awabariki sana na watunze.
Naam, kwa majina naitwa Rahim Ali. Nimepewa nafasi ya kushukuru na mwenyekiti. Mwenyekiti, nikushukuru sana wewe pamoja na uongozi wako ambao leo tunasema ndio unafika ukomo wa uongozi wenu kwa mujibu wa taratibu, lakini vile vile sio mwisho.
Kuna nafasi za kuchukua fomu na mchungaji hapo ametoa maelekezo. Hata mimi mwenyewe kwa jinsi mlivyofanya, na mimi nitaenda kuchukua fomu hata ujumbe umepata.
Safi sana. Kuchukua fomu oye.
Jamani, mimi nilikuwa nina neno la kumtia moyo kaimu mwenyekiti, sababu najua yeye hakuwa na nilio amekaimu nafasi ya mwenyekiti, lakini hapo awali najua tiketi yake aligombea katika nafasi ya ujumbe, yeye pamoja na hao wengine wote walikuwa wajumbe. Kwa hiyo hakuwa mwenyekiti, na nadhani hata yule mwenyekiti mwingine baada ya kuondoka inaonekana alisimama mwenyewe na muhuri wake. Kwa hiyo unavyofahamu mwenyekiti wangu huyu, ngoja nikwambie bwana, nataka nilikuwa na barua zangu, nataka nikwambie bwana muhuri bwana bado. Hivyo alikuwa anatumia sana asilimia kubwa, muda mwingine huenda kuchukua kwa yule mwenyekiti wa mtaa wa Pwani kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake. Sasa mimi jamani, nilikuwa nina neno kidogo, yani kuna kajambo kidogo cha kuambia viongozi wangu ambao leo wamewaita watu na kusema kwamba wamewaalika kwa ajili ya kuaga. Mimi nasema Mwenyezi Mungu hakupi unachokitaka, bali anakupa kinachokustahili. Najua unatamani sana, na nyinyi viongozi mlitamani sana, hata ikiwezekana watu tusiwe tunakanyaga chini tupate mavumbi tu tunapita angani angani hivi. Mlitamani, lakini Mwenyezi Mungu atakupa kile kinachokustahili na hakupi kile unachokitaka, kwa sababu unaweza ukakitaka kitu na Mwenyezi Mungu asikupe. Mimi nakupeni mfano mmoja mdogo mdogo tu, mdogo sana. Yupo mtu mmoja aliwahi kuishi mjini. Alipoishi mjini akawa anasema Mungu nipe, Mungu nipe. Kila siku akawa anamuomba Mungu ampatie, lakini akawa amzidishii katika kile kiwango alichokuwa anakitaka. Yule bwana zaidi hali kidogo nao inaonekana, unajua nao mkijifanya mnapenda penda sana mambo ya nanilio, na ndo shetani anataka sana nyinyi mnaojifanya mnampenda sana Mwenyezi Mungu, naye kuja kuwapima imani zenu ili muone kwamba Mwenyezi Mungu si lolote si chochote. Tuko pamoja jamani? Sasa yule baada ya kuomba sana mjini alikuwa anaomba utajiri, alikuwa anaomba utajiri. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu akawa anampa katika hali ya kawaida tu, hali ya kawaida. Akasema baba, huku mjini acha niame nihamie kijijini. Kule kuna mazao ya vilimo nini na kadhalika. Akaendelea uradi wake kumuomba Mungu nipe, Mungu nipe. Lakini kule nako hata kama alikuwa akipanda mazao yake, lakini ilikuwa nafikia wakati hakuna faida inayopatikana zaidi kama ile aliyokuwa ameikusudia yeye. Anapata kidogo, wenzake wa kilima wanapata yaliyokuwa mengi. Anaona sasa mbona tunalima hivi, lakini mbona hawa wanapata mengi, mimi napata kidogo. Na nielewa vizuri. Kwa yule bwana baada ya kuomba sana kwa miaka mingi, sasa akasema Mungu we, mimi nimeomba sana, nimeanza kuomba utajiri nikiwa mjini, lakini nimekuja mpaka huku kijijini nimeomba utajiri, wewe umeninyima. Sasa hivi mimi naomba kufa. Yaani naomba nini? Mnanielewa vizuri jamani? Namaanisha kwamba Mungu hakupi unachokitaka bali anakupa kinachofanyaje? Unachokistahili. Yule alipoomba kufa, hazijapita siku mbili Israeli akaja. Mnanielewa vizuri eh? Akaambia bwana abisha hodi, yule bwana yuko nyumbani kwake, anamwambia we nani? Anaambia bwana mimi Israeli bwana. Akaambia umekuja kufanyaje? Akaambia bwana mimi Mwenyezi Mungu amesikia dua yako kwamba umeomba kufa. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja kutoa roho yako. Yule bwana akasema da, yaani nimeomba utajiri miaka yote, nimeanzia mjini sijasikilizwa. Nimekuja kijijini huku lakini ninachokipata katika hali ya kawaida. Lakini kuomba kifo tu hata siku mbili hazijapita nimefanyaje? Wewe unakuja. Akaambia bwana sikiliza. Mimi wakati nimekuja huku kijijini nilikuwa kuna majembe ya watu nimeazima nini, kwa hiyo naomba nirudishe rudishe vile vifaa vya watu na vile vinanili vya watu. Akaambia basi tunakupa siku mbili. Nakupa siku ngapi? Yaani Israeli akaambia nakupa siku ngapi? Nakupa siku mbili. Yule bwana akarudisha kweli majembe siku yake ya kwanza. Siku ya pili akaenda kujichimbia mwenyewe kaburi, akasema kama maisha ya duniani sikupata maisha mazuri, hata kaburini jamani nikaishi vibaya. Akasema acha nikachimbe mwenyewe kaburi langu. Akalilemba vizuri. Sasa wakati anachimba lile kaburi, siku ya pili asubuhi, Wakati anachimba lile kaburi kwa ajili ya kwenda kujiandalia maandalizi yake, anasikia krr, krr. Yule bwana anaangalia chini vizuri, anapekua pekua, anakuta kuna sanduku la dhahabu limejaa pale, na kashaidiana na Israeli kwamba ikifika saa 10 jioni roho inakuja kuchukuliwa. Si mnanielewa vizuri hapo jamani? Alafu sasa katika kuchimba zake kaburi lake alikuwa anaona ndo mtihani ule. Si unaona, unajua kaburi ni mtihani, si ndio? Wakati anafanya vile na Mungu akamtolea pale pale. Sasa akasema huu sasa ni ujinga gani huu? Yaani ikifika saa 10 tushaidiana na ule bwana aje anakuja kitandani kwangu pale, anikute mimi nishajiandaa kitandani. Ule bwana akalibeba lile sanduku kinyonge akuliacha pale. Baada ya kujiandalia vizuri akabeba sanduku lake kiunyonge sana. Akaenda zake mpaka maeneo ya nyumbani kwake akaliweka chini ya kitanda huko analisikitikia. Kafika saa 10 yule bwana akajilaza pale kitandani kwa ajili ya kuja kutolewa ile roho yake. Sasa alipojilaza pale kitandani, wale waliosema Mungu si Asumani sijui aliupata wapi huo msemo. Yule bwana akapigwa na lepe la usingizi pale, akaamkia kesho yake asubuhi. Umenielewa vizuri eh? Kapigwa na lepe la usingizi pale pale. Akajikuta akamkia siku yake ya pili, siku ile kumbe alikopo kanusulika yule bwana ajeje kutolewa roho. Jamani, naeleweka vizuri? Sasa ile siku ya pili akasema huyu bwana kumbe naye Israeli waga anajisahau kutoa roho. Mbona nimepitiliza? Akasema ikipita kesho hajatokea huyu bwana, sasa mchongo si ndo huu. Nitakuwa nishaula. Yaani haya madhahabu yote haya. Nitaenda kufanya balaa la mwaka hata ikiwa siku 5 nitataka nifululize. Yule bwana alipopita siku ya pili kweli yule akawa hakufanyaje? Hakuja. Akaenda kubadilisha na kutengeneza mali, majumba, akaona siku zinaendelea tu. Kajenga majumba, lakini sasa baada ya kupita muda kama wa mwaka mmoja hivi. Mwaka mmoja akaona kwamba sasa akashakuwa na mali nyingi. Sawa, katumia kwa muda wa mwaka mmoja. Akaja yule Israeli, akaja kumwambia bwana unanikumbuka? Akasema bwana kujua vizuri bwana. Sasa leo ndo nimekuja kuja kuchukua ile roho yako. Sione kwamba nimesahau. Akamwambia we bwana yani tuliahidiana siku ile ukawa hujatokea. Sasa ninachokisema hizi mali zangu nyingi, unajua unaona binadamu jinsi tulivyo eh? Yaani kwamba hapo mwenyekiti na viongozi mfahamu kwamba binadamu sisi kila kitu huwa hatutoacha kukusema kwa hali ya aina yoyote. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kaifahamu hiyo siri. Wanaijua tu wachungaji kwamba namna ya kumuona Mwenyezi Mungu anajua hao. Angeweka hadharani kwamba kila mmoja ione namna ya kumjua Mwenyezi Mungu, ingekuwa ni hatari. Manake kuna wengine wangeenda kuambia we Mungu, kwa nini umetuumba? Sisi tulikwambia utuumbe. Jamani, naeleweka vizuri ndugu zangu eh? Kwa hiyo ilipofika ule mwezi nimekuja kutoa roho yako, yule akaambia bwana, sasa hizi mali zangu ni nyingi, nikiziacha hivi hivi hawa watu watauana. Sasa mimi niachie siku niende nigawe urithi wangu mapema, yani kwa watu niwape mapema kabisa, ili hata nikiondoka nibaki katika hali yangu, uje kunichukua umaskini wangu kama nilivyokuwa awali. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo yule akaambia tunakupa siku 7. Katika siku 7 zile akagawa kweli zile mali zake, akabaki kama alivyokuwa. Akaambia kwa sababu wale waliahidiana ikifika saa 10 tu jioni mimi nakuja. Na nikifika hapo nakuja kutoa roho. Siku ya 7 ilipofika yule bwana akaanza kujilaza kitandani vizuri, yule bwana kweli akaja. Sababu katika zile mali zake alizokuwa nazo kuna zingine akasema ni nyingi sana, akaenda kutoa sadaka huko watoto yatima, wajane, masikini, akawapa huko. Na nielewa vizuri ili kufidia fidia. Sasa yule malaika al-mauti wakati anakuja Israeli akaambia bwana na siku ile akuchelewa, siku ile ya kwanza salipitiliza hivi. Ya kwanza salipitiliza, lakini siku ile hajapitiliza akaja. Alivyokuja akaambia bwana mimi sasa hivi niko kama nilivyokuwa awali na umaskini wangu. Kwa hiyo ukitaka kuchukua roho wewe chukua tu. Akaambia ndugu yangu, sijaja kutoa roho yako, bali Mwenyezi Mungu kaja kuniambia kwa zile sadaka ulizozitoa Mwenyezi Mungu amekuongezea tena miaka 200 utaishi duniani. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake mfahamu kwamba Mungu hakupi unachokitaka, bali anakupa unachokistahili. Na haya mliyoyafanya viongozi, mmeyafanya pale mnapostahili katika nafasi zenu za ubinadamu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuongoza binadamu ni kazi. Huo ni ukweli na lazima tuambiane. Na hata sijui hata mwenyekiti ulikuwa unawezaje kipindi hiko ambacho kwamba japokuwa umekaimu nafasi ya kaimu mwenyekiti, lakini muhuri ulikuwa huna, sijui ulikuwa unawezaje, lakini ulikuwa unafikia wananchi. Kwa hiyo kwa hali kama hii nikupongeze, lakini pia jambo la mwisho ni waombe ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa. Viongozi wameshasema uchaguzi wa mtaa wetu ni jukumu la Wanategeta. Zinapofika siku za uchaguzi, tusipoenda kujiandikisha katika lile daftari la mkazi pale, tutakuja kuamuliwa na watu kutoka Bunju, Mwenge, Bagamoyo huko wapi, wanakuja na mavyeti yao pale. Mwisho wa siku tutakuja kumpata mwenyekiti ambaye asiyetokana na sisi na tusiyemtaka sisi. Kiongozi aliye anaye yoyote mtakayemuona anatoa hongo, mazingira ya fedha, hiyo ni ulaghai kama ulaghai mwingine. Hakuna mtu anaotoa hela yake bure, labda kituo cha watoto yatima. Si naeleweka vizuri ndugu zangu? Labda kituo cha watoto yatima, labda makanisani na misikitini, useme umetoa sadaka. Naeleweka vizuri? Lakini anayetoa anafanya biashara na nyinyi. Leo hii mkandarasi hapa amesema kuna hali za watu tofauti tofauti katika mtaa huu. Kama mtamchagua mwenyekiti ambaye atokani na sisi na tusiyemfahamu, hajui shida za wanawategeta. Leo watu hawa ambao mkandarasi yeye mwenyewe kawabaini, kuna watu wa aina tofauti tofauti, wengine mpaka anaamua kuwasamehe. Tusipompata mwenyekiti ambaye anatokana na sisi, ni nani atakayetusemea? Kwa sababu huyu tunaomchagua mwenyekiti ndo anaenda kuwa sauti yetu sisi wana wa Tegeta. Anajua pale kuna mzee fulani, pale kuna mzee fulani. Mtu kashatoa milioni zake 30 40, ato kusikiliza we ukija hapa, atafanya kila hali. Mwisho wa siku hata kuja kuambia bwana mkandarasi amesema ada anataka shilingi 10,000, mkandarasi mimi kwa mtaa wangu mimi naona afanye hata shilingi 20,000 bwana, ili mradi tu arudishe hela yake. Utaenyeka wewe kulipa 20,000 ya takataka mara miaka 5 mpaka atakapoondoka yeye, we mmoja tu utakuwa umemchangia zaidi ya 1,200,000. Sasa je, mkijumuisha watu 13,000? Sababu mtaa wetu wa Tegeta kwa mujibu wa sensa unasema una watu 13,000. Sasa hebu piga mahesabu hayo. Kwa hiyo kila anayetoa hela sio mjinga, ametizama mbele, anatafuta kitu gani. Mtaa wetu huu hauna kitu, lakini hauna kitu kwa yule ambaye atakaye kuja kwa maslahi ya watu. Si naeleweka vizuri ndugu zangu? Kwa haya mimi niwashukuru sana kwa nimepata nafasi ya kushukuru. Jamani, mnisamehe kwa kuchukua muda wangu. Mwenyekiti, narudisha kipaza kwako, asante sana.
Au umeongea kidogo sana, umeongea kidogo.
Katika jina la Yesu. Asante Mwokozi Yesu kwa sababu ulianza pamoja nasi kikao chetu. Asante kwa yote yaliyoongelewa mahali hapa. Bwana Mungu wa uzima, na sasa muda umefika wa kwenda manyumbani mwetu. Tuongoze watu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu mwenye nguvu na uwezo aliye hai zaidi, Bwana wa uzima, tunaweka masuala ya uchaguzi, serikali za mitaa mikononi mwako. Tunaomba uchaguzi ukae wa amani na utulivu kwa jina la Yesu Kristo, na hali ya kuchagua, tukachague viongozi bora, viongozi bora ambao Bwana mwema utapenda utuwekee kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji usimame upande wetu kwenye eneo la uchaguzi, na wakabidhi wajumbe wote mikononi mwako. Linde Bwana mwema, watunze, wape afya njema siku zote za maisha yao. Bwana Mungu mwenye nguvu na uwezo ni hai, hata ambao wameachia leo kiti Jehova Shama, na wakabidhi mikononi mwako.
Walinde Bwana mwema, watunze na afya njema kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kifupi, Jehova Shama, tunajikabidhi wote mikononi mwako, na Roho Mtakatifu achukue nafasi zaidi kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze Jehova Shama, nimeomba na kuamini, amen.
Kristo mwanangu ali hai. Asante Bwana kwa muda huu ambao Baba tunakabidhi uchaguzi ulioko mbele yetu mikononi mwako. Naomba Bwana ukapate kibali machoni pako Bwana mabwana. Amani yako katawale Bwana wa majeshi. Maana amani natoka kwako Bwana majeshi. Naomba tukapofanya uchaguzi Bwana, amani utulivu katawale Bwana kwenye uchaguzi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wa mabwana. Napinga na kusambaratisha hila zote za shetani zikashindwa kunyamaza kimya. Roho za kuchafua uchaguzi zikashindwa, roho za kumwaga damu na zisambaratisha zikashindwa kunyamaza kimya. Bali amani utulivu Bwana ukatawale Bwana majeshi. Katika jinsi utukufu wako afunike Baba uchaguzi wetu, ukawa na amani Baba na salama Mungu wetu ali hai. Katika jinsi naomba na kushukuru. Amen.
Baba yetu wa mbingu na nchi, tuko mbele zako wakati huu na saa hii. Tuna sababu za kushukuru kwa ajili ya mambo mengi uliyotenda juu ya maisha yetu Baba. Wanao wameamua kukushukuru kwa jinsi ambavyo umewatendea mambo mazuri na kutumikia watu wako, ni watumishi wako hawa. Asante kwa ajili ya muda huu, mfalme wa mbinguni. Tunaomba ukaibariki nchi yetu Tanzania Bwana, ukabariki serikali yetu kuu na ukabariki serikali za kijiji. Na tunaleta Bwana wa majeshi, mfalme wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo wote, kwa kipindi hiki Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, wewe ujuaye mioyo ya wanadamu, wewe uliyesema utakieni mji amani na utamkia mji huu amani, ee Mungu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya wakati huu Bwana, tunapoondoka Bwana katika eneo hili Bwana, lakini tuna sababu kubwa kukushukuru kwa matendo makubwa ambayo Mungu umetutendea. Tulipita kwenye vikwazo mbalimbali na mambo mbalimbali ulitusaidia Mungu wetu. Neno lako linasema ulinisukuma, lakini Mungu amenisaidia. Asante kwa ajili ya muda huu Mungu wa mbinguni, kila mtumishi wako ambaye Bwana yuko mahali hapa, wajumbe wa serikali za mtaa na wajumbe wote kwa ujumla wao na viongozi wote na kijiji chetu hiki cha Tegeta, lakini pia na kata hii ya Kunduchi, tunaiweka mikononi mwako Bwana. Tunaweka vijiji vyote kipindi cha uchaguzi katika nchi yetu Tanzania Bwana. Mungu, tunaomba ukapate kutusaidia, utupe tena hii amani kazini ndani mwetu, mfalme wa amani, ukawapige maadui zetu mara saba kwa mapigo mabaya. Wewe ni Mungu ambaye umesema mimi ni Mungu wa karibu, wala sio Mungu wa mbali. Tunataka amani katika kijiji chetu hiki, mfalme wa amani. Tunataka amani yako kakamate uwanja wa mahali hapo Bwana Mungu wetu, kila vyumba na kila nyumba na kila chumba, ukatusaidie Mungu wetu. Asante kwa ajili ya polisi wetu, lakini pia kwa ajili ya ulinzi na usalama, kazi ngumu wanafanya mfalme wa kazi njema. Endelea kuwasaidia, endelea kuwapa macho, endelea kuwapa masikio kusikia, ili waweze kutenda kazi kwa uzuri zaidi Bwana, vile unazo kuwaelekeza. Mungu, tunaomba utusaidie Bwana. Yako matamko mbalimbali juu ya wanadamu, juu ya maisha ya watu wako na juu ya watumishi wako. Baba, naomba kwa ajili ya viongozi wetu wote wa serikali na wa kidini, kwa jina lako e Mungu, tunapotawanyika Bwana mahali hapa, utuepushe na mikosi, balaa, nuksi, ajali, hali yote ya maangamizi, ajali za barabarani, ajali zote za namna mbalimbali, tunaotembea kwa miguu, tunaopanda usafiri, tunahitaji msaada wako Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba na kuamini ya kwamba wewe ni mshindi na tunakutegemea Bwana. Nao umesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu, huyo mtu amebarikiwa. Endelea kutubariki, endelea kutuinua taifa letu Tanzania Bwana. Ni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunajua maisha yetu yako mikononi mwako, hakuna mtu mwenye maisha yetu Bwana zaidi ya wewe Mungu wetu, na hesabu za miaka yetu iko kwako Mungu wetu. Tunaomba haya yote Baba katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana, weka uzio na wigo wa kutulinda maisha yetu Bwana, pamoja na taifa letu kwa ujumla. Ni kwa jina la Mungu Baba tunaomba na kuamini. Mungu wetu, pokea utukufu na heshima na adhama zote zinakustahili Mungu wetu. Tunaomba na kuamini, wote tuseme amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na kwa utukufu wa jina lako, tunainua mikono kukuomba wewe Rabbal alamin, mlezi wa viumbe vyote. Pia tunawaombea afya na amani wale wote waliohudhuria katika mkutano huu kuanzia mwanzo mpaka kufikia hivi sasa. Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi, warudi katika majumba yao kwa salama na amani. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako na kwa heshima ya mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu, viongozi wetu hawa ambao leo ndio wanaenda kukoma uongozi wao, uwatie nguvu katika kipindi hiki, uwape imani ya kuwa wamefanya vizuri, na kipindi kingine kijacho Mwenyezi Mungu uturudishie kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao waliokuwa na maradhi majumbani kwao, Mwenyezi Mungu wewe ndio unajua siri za viumbe vyako, waepushie maradhi yao ya Rabbal Alamin, waondoshee shida zao ewe Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar wa adhabad din. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Mkamachuma ni kaimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta. Leo tarehe 19 mwezi wa 10 2024, kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, leo ndio tunakabidhi ofisi ili kupisha taratibu nyingine za uchaguzi ziendelee. Mimi na wenzangu, wajumbe wenzangu Semeni Amani Kesi, Ali Abdalla Ali alimaarufu Mororo, Shabani Yusufu, Asha Kimbwene, leo tarehe 19 ifikapo saa 5:59 usiku ndio utakuwa ukomo wetu rasmi wa kuhudumia wananchi na kupisha taratibu nyingine za uchaguzi. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli tumefanya kazi kama maelekezo ya viongozi wetu wa serikali walivyokuwa wanatuasa na miongozo mingine, na sisi kama binadamu hatuishii kuwa na mapungufu. Hivyo basi tunapokabidhi ofisi tunamwacha mtendaji. Mtendaji ndiye atakuwa na anashughulika na maafisa wengine wa kiserikali kutimiza yale mahitaji ya wananchi wanaokuja hapo ofisini kwa ajili ya kupata huduma. Wito wangu kwa wananchi ambao leo tunakabidhi ofisi, tulikuwa nao na kikao na kikao kimeisha, na sasa namkabidhi ofisi mtendaji wangu Sauda ili aendelee kuwatumikia Watanzania na hasa Wanategeta, kwa kuwa kipekee tumefanya kazi vizuri. Ila siwezi nikamsahau Mheshimiwa Rais, kwa kweli ameweza kutusaidia kuletea mtaa wetu wa Tegeta maendeleo. Kwa mfano alituletea milioni 475,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Tegeta, lakini vile vile tuna ujenzi wa barabara ambayo ni CCM Kamasho, lakini tunayo miradi mingi ambayo inakuja ndani ya mtaa Tegeta. Kupitia ofisi hii ninafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na mabalozi wa mashina. Hao ndo wenye watu huko mtaani. Sisi, mimi na ofisi yangu, tumefanya sehemu yetu, lakini tunapisha majukumu haya kupisha taratibu nyingine zote za uchaguzi ziendelee, na ikiwapendeza tutarudi tena kuwa viongozi kwa kuwatumikia Watanzania hawa waishio Tegeta. Nilikabidhiwa kijiti hiki tarehe 20 mwezi wa 10 2023 baada aliyekuwepo kuondoka na kwa taratibu tu za kawaida kwa sababu za kiajali kazini. Na sisi tumeendelea kushikamana kama wajumbe wangu Ali Mororo, Semeni Kesi, Shabani Yusufu pamoja na Asha Kimwene, kwa kushirikiana na mtendaji wangu Sauda Saidi ambaye sasa ndio tunamwacha hapo ofisini. Kipekee ni mtendaji anayeonyesha utayari wa kuwatumikia Wanategeta, na kwa kweli ni binti ambaye mimi nimeendelea kumwamini na kujifunza kutoka kwake mengine. Kama mwenyekiti hauwezi ukajua kila kitu, na kwa kuwa nilikaimishwa sasa na wenzangu, leo tulikuwa tunawaaga mabalozi na baadhi ya wananchi waliofika hapo ofisini ili wajue sisi tuko wamoja Na umoja wao ndio ushindi wetu sisi ndani ya majukumu yetu. Kwa kusema hivyo, niwapongeze wote waliotupa ushirikiano. Kuna wadau Lexus Bar, Feza Boys, wale Waturuki ambao walikuwa wanatuletea misaada ya nyama, lakini pia wapo wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao, pamoja na shule zetu ambazo tulikuwa tumewalika, tumeshiriki nao vizuri, wakiwemo Daktari Mfawizi na wataalamu wake wote zahanati ya Tegeta, lakini ikiwepo shule ya msingi Pius Msekwa, mkuu wake wa shule anaitwa Mwalimu Wapalila, akiwemo shule ya msingi Kunduchi, mwalimu wake anaitwa Mwalimu Nisi, na akiwepo Mwalimu Amani, mkuu wa shule ya msingi Tegeta. Kwa safu nzima ya walimu wote, ya wataalamu wote wa zahanati yetu ya Tegeta, lakini bila kumsahau mtu muhimu, mkuu wa kituo cha polisi Inspekta Mashara, kwa kupambania na kwa kuondosha hali ya uhalifu unaojitokeza ndani ya mtaa. Kipekee nimshukuru sana Mashara na wote niliowataja na wengine ambao sikuwataja, lakini mshukuru Mzee Juma ambaye alikuwa ni kiongozi mjumbe wa serikali mtaa kipindi cha nyuma, na wazee wengine kwa kweli walitushika mkono, na hapa tulikofika tunasema Mungu ametufikisha hapa, na sasa tunapisha majukumu mengine yaendelee ya kiuchaguzi. Rai yangu wa Tanzania, twendeni tukajiandikishe kwa ajili ya kuwachagua viongozi walio bora na si bora viongozi. Yapo mambo mengi, lakini wingi huu unatokana na demokrasia iliyopo. Na mimi kama kaimu mwenyekiti sasa nataka nikaombe nafasi ya mwenyekiti rasmi, ili wakihitaji kunirudisha basi itakuwa ni jambo la heri. Kile kitu ninachokuwa nacho ndani ya nafsi yangu nikakitoe kwa wanategeta wenzangu. Baada ya kusema hivyo, ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana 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 sana, na nahitaji sasa nimkabidhi mtendaji ofisi hii ili sasa nimwache kwenye mikono salama na aweze kufanya yale ya kiserikali zaidi, na mimi namtakia kila laheri kwenye majukumu yake wakati wa uchaguzi. Naomba nimkabidhi mtendaji hii nembo ambayo sasa yeye anaenda kuifanyia kazi. Mtendaji wangu, nikushukuru sana. Nikushukuru kwa umoja ambaye umetupa ushirikiano, umetushirikiana nasi sisi kuweza kuchaguliwa.
Karibu, kila la heri.
Kwa kweli mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana sana sana. Usichoke kutushirikisha kwa jambo lolote, japo tutakuwa nje ya ofisi, lakini utuite tushirikiane pamoja. Mtendaji wangu nakushukuru sana, Madam Sauda. Asante sana. Wana Semeni Amani Kesi pia nikushukuru. Nikushukuru kwa umoja wenu, kwa ushirikiano, kwa kunipa nafasi na kwa kunipa majukumu yangu ya ukaimu mwenyekiti wa serikali mtaa kwa kuyatekeleza.
Amina.
Bila nyie nisingeweza.
Karibu tena kuwa mwenyekiti wa mtaa, usiwe tena kaimu wa mtaa.
Asante sana. Asante sana.
Tushirikiane na bosi wetu Sauda Mwashtete.
Asante. Na hali kadhalika Ali Abdalhali, amenipa nafasi nzuri, amenipa ushirikiano.
Naam. Sawa sawa.
Mimi sipo ofisi ilienda kushirikiana na mtendaji na majukumu yote yalienda. Tuendelee kushikamana sisi ni Wanategeta.
Tuko pamoja.
Asante sana, nikushukuru sana ndugu yangu, tuwe pamoja.
Mungu akutie shida, Mungu akutie nguvu, kutie tena nia, fomu yako iende vizuri, jina lako lirudi vizuri, wananchi wakupige kura, wewe mwenyekiti kamili.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante, nashukuru.
Tumevaa black only.
Asante, nashukuru.
Haina shida.
Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amin, atubariki sote.
Asante sana. Mwisho ndugu mwandishi, nimshukuru sana mtendaji wangu. Sana sana sana. Alipata likizo ya kwenda kujifungua, karudi, lakini kaja amepambana na majukumu ya kiofisi. Nimshukuru sana sana sana, Mungu ambariki. Wananchi wote wa mtaa Tegeta popote waliko, tunasema asanteni sana. Taasisi zote za kiserikali na za watu binafsi tunasema asanteni sana kwa kutushika mkono. Baada ya kusema hivyo, pia bila kumsahau mama wa nyumba anaitwa Mama Lama. Mama Lama kwa kweli, Mama Lama kwa kweli, Mama Lama ametupa msaada mkubwa sana sana ndani ya ofisi.
Sila ya S.
Baada ya hapo kulipokuwa jengo letu la ofisi kununuliwa na mwekezaji, lakini ametusema njooni hapa tukae pamoja, Tule pamoja ili huduma za serikali ziendelee. Mama Rama, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuwa wewe ndio mama mwenye nyumba yetu.
Asante,
Nikushukuru sana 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 sana.
asante, asante.
Uendelee kuwa na moyo kama huo. Sisi ni wakosefu, lakini katika ukosefu wetu yabadilishe yale kuwa ni makamilifu.
Amina. Lakini na wewe Mungu akuongoze, urudi tena, tuendelee kupambana. Umepiga kazi vizuri na Mungu akusimamie.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante.
Ndugu mwandishi, mimi ni washukuru wote kwa namna walivyotuunga mkono wananchi. Kwenye safari ndefu hauwezi ukakosa matatizo. Mtuunge mkono sana sana sana. Wametuheshimisha na wametuunga mkono, na mimi niseme waendelee kutupambania kwa sababu sisi ni tunajifunza kulingana na nafasi zetu. Lakini niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, anaupiga mwingi, anatuheshimisha sisi wa Tanzania. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge jimbo la Kawe, Mheshimiwa Josephat Gwajima, naye anafanya majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya nchi. Bila kumsahau diwani wetu wa kata ya Kunduchi Michael Ulio, naye amefanya mengi ndani ya kata ya Kunduchi na sasa hivi amepanda, amekuwa na meya. Mimi niwashukuru sana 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 viongozi wangu kwa kunielekeza, lakini bila kumsahau mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuwa msaada mkubwa sana kwangu, amenishauri, amenielekeza na amenipambania na ameniongoza. Kwa kweli Mheshimiwa DC, kokote uliko, mimi nakushukuru sana. DC Sadi Mtamba, DC Sadi huko uliko, mimi nakuunga mkono. Mtambue, mimi nakuunga mkono sana kwa sababu we ni DC wa mfano ndani ya wilaya ya Kinondoni. Mkurugenzi Hanifa na wengineo, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Changamoto za kiutendaji zipo, lakini kwa haya niliyojifunza nikiwa kaimu mwenyekiti, next time nitakuja changamoto zote nitaziondoa. Kama chama changu pendwa kikinipitisha, nitaziondoa kwa sababu nitakuwa na timu yenye kuondosha yale yaliyokwama kwa sasa na kuyafanya yatatulike mbele ya wananchi. Mimi nikupongeze. Tumefanya vikao kadha wa kadha ndani ya mtaa vya wananchi kwa mabalozi, lakini kipekee mimi niseme wananchi wa eneo hili wametupa ushirikiano mkubwa sana. Changamoto kwetu sisi haziwezi kaisha, lakini lazima tuseme, kusema ndio la ya mwanadamu na kukumbushana ndio la ya mwanadamu. Baada ya kusema hivyo, ni kushukuru sana ndugu mwandishi, na mimi niseme haujaja bure, umekuja kutimiza majukumu yako kama mwandishi wa habari, na wote tunawapenda katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Bila nyinyi sisi hatuwezi kuonekana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam, lakini Mungu kaibariki Tegeta, hasa ofisi ya serikali ya mtaa Tegeta na wananchi wake. Asanteni sana, nashukuru sana, karibuni Tegeta.